Jarida ambapo tunaendelea na mazungumzo kuhusiana na uvumbuzi. Kumbuka, ukosefu wa ajira ni miongoni mwa changamoto kuu humu nchini, hususan miongoni mwa vijana, na serikali imefanya hatua kadha wa kadha katika kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kujitegemea na kuweza kujiajiri na vile vile pia kutengeza nafasi za ajira kwa vijana wengine. Ndio tunazungumzia swala la uvumbuzi hususan kwa vijana, uvumbuzi kiteknolojia ambao umepiga hatua na kuwasaidia vijana pia wengi kupiga hatua katika kuweza kujitegemea, kujianzishia msingi wa maisha kibiashara na vile vile kutengeneza nafasi za ajira kwa watu wengine kwenye maeneo ambayo wametoka. Na kwa kulingana na mjadala huo basi ninaye ama ninao wageni ndani ya studio, Mahmud Nur ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha Swahili Pot Hub kule mjini Mombasa, ambacho ni kituo ambacho kinaleta pamoja vijana kuweza kuwasaidia kupata nafasi ya majukwaa kuweza kuwezesha uvumbuzi kuendelea. Na vile vile tunaye Paul Akwami ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Tech Kids Africa, ambayo ni kampuni inayofanya kazi na vijana wadogo mno ili kuwawezesha kuweza kuwa na hatua kubwa ama kupiga hatua kubwa katika kufanya uvumbuzi hususan kiteknolojia. Na pia vile vile ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ushirika mkubwa kwenye kituo cha Swahili Pot Hub. Na tunaungana naye kwenye njia ya Zoom Fatma Mazrui ambaye ni miongoni mwa vijana wamekuja na uvumbuzi na sasa hivi wamejiajiri kupitia uvumbuzi na vile vile kituo cha Swahili Pot Hub. Ndizo mazungumzo ambayo tutakuwa tunaendeleza hapa kwenye awamu ya pili ya jarida. Na moja kwa moja tukizama kwenye mazungumzo yetu, labda nianze na Mahmud. Tuzungumzie swala la changamoto ambazo Fatma kama mvumbuzi amezizungumzia, changamoto za watu wanaomzunguka kukataa kukubali ama kukumbatia uvumbuzi ambao wamekuja nao. Changamoto kama hizi mnawapatia wasia gani vijana kuweza kukumbana nazo?
No, nafikiri mwanzo ni kama Fatma pale alipoanza kampuni yake, wakati huo ilikuwa inaitwa Nitume Online na ilikuwa inafanya mambo haya ambayo sasa tunaona hata Bolt na Uber wameingilia, lakini yeye alianza kitambo. But kwa wakati huo watu wengi walikuwa kama vile anataja ile kuamini mtu ati utanipelekea kitu kutoka hapa mpaka huku. Lakini nasema wakati tunaangalia COVID-19 imefanya mambo mengine yakaenda haraka zaidi. Kwa mfano, imebidi sasa watu mambo mengi ambayo walisema tutakuja kuingilia baadaye, wazungu wanaita fourth industrial revolution, watu wameingilia saa hizi. Sasa watu wamekubalia kufanya biashara mingi katika mtandao, mikutano, mafunzo na sasa unaona ikiwa Fatma angekuwa amewezeshwa kitambo kwa kuwa na mahali ambaye anaweza pata fedha, because shida kubwa ambayo pia vijana na wavumbuzi wako nayo ni kupata fedha kama ile ya kujikimu kwa muda, kwa sababu kama Fatma ametupa mfano, lazima awe na mshahara ya kupatia watu at least miezi 6 ili asiwe umeanza kazi na huku wafanyikazi wako wanaona imefika mwisho wa mwezi hata sijui kama nitapata chochote. So ni vipi tutawawezesha vijana wetu kupata hizi fedha, especially kuwe na kama fund ya ubunifu, na nafikiri ni kitu ambayo hata waziri wetu wa teknolojia Bwana Joe Mucheru amekuwa anazungumzia swala hili, na natumai tutaweza kutengeza ile innovation fund. Na pia lazima pia tukubali mashirika ya kiserikali pia yamejaribu, kwa sababu kuna youth fund, kuna zile kaunti ambazo zimeanza fund zao. Najua Mombasa walianza revolving fund ambayo pia wana target akina mama na vijana. Nafikiri cha msingi ni wakati tunapatia hawa vijana hizi mikopo, ni vipi tutazibadilisha zisiwe ni zile biashara ambazo tunaita ni za kijadi ama traditional, because wengi wamezoea zile biashara ambazo wanaona, lakini ukija ukimwambia mimi nimetengeza application kwa internet inaweza fanya hivi na hivi, inakuwa ni vigumu wewe kupatiwa fedha because hawaoni kitu ambayo wanaweza shika ama wanaweza ona. So nafikiri ni ile pia kuwahamasisha wale ambayo wanasimamia hizi fedha ili ama tuanzishe fedha maalum ambazo zinaweza kusaidia uvumbuzi, especially upande wa teknolojia. Na pia naomba vijana wa take advantage ya zile vitu ambazo mikakati serikali imefanya, kwa sababu naona youth fund kuna watu walianza kuchukua 50,000, baadaye saa hizi wanachukua milioni 1 na wengine hata wanachukua zaidi. But cha msingi ni umechukua 100,000, lipa urudishe, uchukue nyingine, because pia kuna ile watu wanachukua na hawarudishi. Na pia lazima ziwe flexible in terms of ukichukua at least upewe miezi kadhaa ili na wewe ujikimu. So na pia si lazima fedha ndio hadia ndio shida peke yake. Tunafaa tuwapatie mentorship.
Lazima tuwatrain hii mambo ya biashara, because wengi ndio una uvumbuzi ama kuna biashara unataka kufanya, but haujafanya kama ni ile inaitwa feasibility study. Hii kitu ambayo ninafanya kweli wananchi wanazitaka? So ni vipi tutawafunza vijana, ukiwa na jambo lazima mwanzo uangalie katika ile jamii yako, ili jambo linahitajika, because utakuwa unaweka pesa and then utashindwa kulipa zile mkopo ambao umechukua kwa sababu haukufanya ile research ya kutosha. So apart from me wanasema pesa huwa ni mwisho, but hapa tutawekaje mikakati ili kuwe na vituo vingi, na viko saizi imekuwa Kenya nzima, ambayo kama kituo cha Swahilipot unaweza kuja pale ukapata watu ambayo wanakupeleka katika hiyo process, hata kutengeza business plan, because tuna vijana wanataka kufanya biashara lakini hajui kutengeza business plan, na business plan ni jina kubwa lakini si ngumu. So ni vipi tutawashirikanisha na watu ambayo wanaweza kuibadilisha ile storia yake iwe katika kama document ambayo anaweza kupatia watu na wakampatia fedha. And then pia nafikiri hata hii discussion tulikuwa nayo na Paul na Waziri Mucheru nafikiri wiki 2 iliyopita. Wakati unaanzisha kampuni, ianza kuifanya kikampuni ya kweli, because nakumbuka waziri akimuuliza, wewe uko na board? Because board ambayo inakuelekeza, because haufanyi tu vitu unaamka kwa sababu mimi ndio CEO na mwanzilishi, wafanye vile kichwa yako inataka. Lazima uwe na watu ambayo wako juu yako wanakuuliza, wewe unataka kufanya hii, hebu tupatie justification, tuelezee ni kwa nini, and then wale wakupatie fikra yako. So ikiwa unataka kuwa na fikra kubwa, lazima uanze na mapema kufanya vitu vile inatakikana. Naam.
Naam, bila shaka. Na Paul, wewe kama mkurugenzi wa kampuni ya Tech Kids Africa, vijana hawa umesema unawafunza haswa hususan masuala ya teknolojia. Ni baadhi ya mambo yapi ambayo sasa hivi wanaweza kufanya makubwa ili hata yule anayetazama aweze kujua hatua fulani tumepiga, na pia nikiwa na kijana wangu ambaye anaweza kuhusika kwenye uvumbuzi na hii inaweza kumpeleka na atafaidika vipi?
Yeah, asante. Kwanza, kitu cha kwanza, Tech Kids Africa iko na uvumbuzi mara mbili. Uvumbuzi ya kwanza, hizo robotic kits ambazo watoto na teenagers wanatumia kutengeneza robots, tumezitengeneza wenyewe hapa hivi Kenya. Sasa hiyo ndio uvumbuzi kwanza ya kwanza. We don't import anything. Na vile ulikuwa unasema ungetaka kuona simu ambazo zimetengenezwa na Wakenya, very soon tuko sure hiyo inakuja. Alafu uvumbuzi wa pili sasa ni ile jinsi ambayo tunafunza hawa watoto kwa robotics na pia platform wanatumia kuprogram, tumejaribu kuirahisisha. Wanaweza kutumia, kama saizi tuko na lugha nne ambazo tumezi convert. Anaweza kuprogram robot kwa Kikamba, Kisomali, Kikuyu ama Kiswahili. Inakuwa rahisi sana hata sisi kuelewa robotics. Unajua wazungu ni rahisi kwao kwa sababu kizungu ni chao. Sisi lazima ujifunze kizungu alafu uanze sasa kujifunza sasa kubuni. Inakuwa ni very long by the time unataka kukuwa mbunifu. So vitu ambavyo wanaweza kukuja nazo kama uvumbuzi ni kama challenges ambazo wanapitia mtaani. Unapata pengine kama saizi kuna story ambazo watoto wanapotea, ile gadget ya kutrack. Hii ni kitu ambayo tunawafunza, wanaweza tengeneza small tracking devices kwa vitu zao hao wenyewe, vile ku automate hata kufungua mlango automatically na kufunga. Na hizi ni product ambazo wanaweza tengeneza hapa Kenya na wauze na zikuwe competitive mpaka tuanze ku supply kule nje au wakiendelea kukua. Na kwa coding unapata wanaweza tengeneza software tofauti. Kama nikiongelea tu ule kijana ambaye anaenda Stanford University, yeye alitengeneza software ya simu ambayo unaweza piga kura na utumie fingerprint yako kwa simu bila kuenda kupanga foleni siku ya kupiga kura. Unapata hizi ndio ambazo vitu ambavyo tunawasaidia kuwa expose ndio waweze by the time wanafika nao teenage 18 years and above, wanaanza kufikiria kukuwa solution makers instead of au kutafuta kazi.
Na nafikiri kitu muhimu ambacho mimi nimefurahia ni hicho cha kupata kuona simu ambazo zinatengenezwa na watoto wa humu nchini ndani ya muda usiokuwa mrefu nafikiri tunatarajia.
Yeah.
Na pia nikiweza kupata robot ama karagosi ambacho kinaongea lugha yangu nitakuwa na furaha zaidi. Lakini je, tuzungumzie swala la kuweza kuuza teknolojia ama uvumbuzi huu. Nakumbuka serikali ilifungua kituo cha huduma White Box ambapo ni mahali ambapo Wakenya wamehimizwa hususan vijana kuweza kuuza uvumbuzi wao wa kiteknolojia pale. Je, uvumbuzi kama huu ambao mnafanya na vijana ama unatokea kwa vijana, umewahi kuweza kupata na fursa ya kuuza ama masuala yako vipi?
No, ndio nafikiri ile white box ni serikali ilifanya jambo zuri because pale unaweza kujaribu vitu bila azma yake ni uweze kujaribu uvumbuzi wako kwa kutopitia zile wanaita bureaucracy za kiserikali, ati lazima upate approval kwa huyu, ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii.
Kwa ufupi tu kwa sababu ya muda.
So pale katika hiyo white box advantage kubwa ambayo inamsaidia huyu mvumbuzi ni kuwa anaweza jaribu akiwa ameregister pale kwa bila kushikwa sijui na City Council ama sijui NEMA ama sijui authority gani. So hiyo ni njia moja ambayo serikali inataka kuwarahisishia watu, but baada ya hapo nafikiri pia bado ni muhimu tuwawezeshe hawa vijana kwa kuwapatia mentorship, because ile kumwelekeza mtu na najua tuna watu wazuri wengi sana ambao wamefanya na wana miaka kama 20 na 30. Sasa hii experience baada ya wao kwenda nayo kuretire, ni vipi tunaweza anza hizi mentorship platforms ili pia kuwasaidia vijana. Alafu mwisho tuwe na urahisi wao kupata fedha ya kuweza kuwekeza katika hizi vumbuzi zao. Alafu pia unajua kuna tofauti, ndio nimefanya uvumbuzi, but kwa nini bado tunachukua vitu kutoka nje? So lazima tuwe na ile culture ambayo nakumbuka Mombasa County Anwar alikuwa anasema lazima tuanze na tuwe tough, na hii pia Rais Uhuru Kenyatta alianzisha Buy Kenya, Build Kenya. So hizi vumbuzi zetu zitakuwa hazina umuhimu ikiwa sisi wenyewe hatuna imani nazo.
Naam.
Lazima pia tuzichukue. Naam.
Na labda kwa upande wako Kwame, umefanya kazi na vijana na vumbuzi tofauti tofauti zimetokea. Ushirikiano kati ya vijana hususan na vituo kama vyenu na kampuni kama zenu na watu ambao wanatoka mashirika ya nje na mtazamo wao kuhusiana na vumbuzi zile uko vipi?
Kama I think nimekuwa incubated pia Nairobi na naweza kuambia Mombasa na pwani nzima kuna a different structure. Kama hata kuna community ya startups, kila mtu ambaye ako na uvumbuzi na kuna hiyo community, na unapata wanafanya kazi karibu na vituo kama hivyo. Kama kuna Close the Gap, kuna Swahili Pot, wanafanya karibu sana, na unapata kuna wakati vijana ambao ni wavumbuzi wanakaa tu chini kudiscuss kuhusu uvumbuzi zao na wanajaribu kukorektiana. Kuna fireside chat, panel discussion, na hiyo ndo kitu unique ambayo unapata tunajaribu pia kufanya na kuhimizana. Kuna wengine kama Ruth Kaveke saizi ako America, hiyo peke yake ina inspire kila mtu, na unapata tunajaribu kutengeneza structure, tunajua vizuri hata itaenda kusaidia Wakenya na pia inaenda kufanya robot iongee pale nyuma yako.
Na bila shaka.
Yeah.
Na sijui kama bado tunaye Fatma Mazuri kwenye njia ya Zoom ambaye ni miongoni mwa wavumbuzi ambao wamekuja na biashara kule mjini Mombasa. Alikuwa amezungumzia changamoto. Fatma, ulizungumzia changamoto ya kuanza biashara na kisha kushindwa kuendeleza kwa sababu ya changamoto na vile vile pia jamii kukosa kukumbatia ule uvumbuzi wako. Changamoto kama hizo ulikabiliana nazo vipi, na kwa kijana ambaye ameanzisha uvumbuzi aina hiyo unampa wasia gani ili asiweze kuvunjika moyo?
Changamoto kama hizo tuseme pale mwanzo, vile nilikuwa sina pesa ya kutosha ya kusema nitatafuta mtu anisaidie kufanya sales and marketing, nilikuwa nikitembea mimi mwenyewe, nikizunguka, nikimarket, nikifanya kwa social media. Actually niliembrace sana kufanya marketing kwa Facebook, kwa Twitter, kwa Instagram hiyo time sana sana sana. Na nakumbuka watu wengi kwa wakiniuliza mbona wauza waji market online, nikiwaambia hii ndo the future. Lakini wajua ikiwa kitu hamujakielewa wala hamujakizoea, na saa nyingine ukiwa uko close minded kiasi, it's not easy for people to relate with you. So wale ambao nilipata a few companies that waliamua kuni embrace, ikawa nafanya deliveries zao, companies, hospitals, clinics, ikawa nafanya deliveries zao. But pia utapata kwamba hizo hazikuwa deliveries nyingi na haikuwa enough kusustain biashara. Bado ilikuwa mwisho wa mwezi natoa kwangu nilipe mfanyikazi, ni service pikipiki, nilipe rent, nifanye vitu viwili vitatu. So nilipoona kwamba nimefika mwaka mzima na bado hatujasonga mbele, ikabidi mwaka wa pili nikasema wacha niongeze tena mwaka mwingine niangalie. Mwaka wa pili pia ikawa the same thing, nikaamua wacha nichukue sabato, nikae nipumzike, ni re-strategize. Watu nitamwambia kijana yoyote ambaye ataka kuingia katika Biashara kama hii ama biashara yoyote, nitamwambia vile dadangu mkubwa aliwahi kuniambia. Nakumbuka nilikuwa nikiteremka naambia familia yangu nzima, mimi nataka kufanya biashara, nataka kufanya hivi hivi hivi. So kila siku akiniuliza mbona hauanzi, mbona hauanzi, namwambia sijapata pesa ya kufanya kitu fulani, sijapata kitu ya kufanya kitu fulani, sijapata kitu fulani, kitu fulani. Na aliniambia tu kitu kidogo, aliniambia start small na from there be consistent. So hata kwa vijana wa sasa nitawaambia tu hivyo, start small, be consistent, na from there uta build on your clientele. Pesa yako ukipata, sio umepata pesa uenda kutumia, regesha kwenye biashara pole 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 pole, kuanzia una mfanyikazi mmoja ama wafanya wewe mwenyewe, mpaka mwisho utaongeza wa pili, watatu, na biashara itaendelea hivyo hivyo. Usikasirike na usishike na hamasa pale mtu akwambia kwamba mimi si deal na watu wadogo. Naambiwa hivyo mara nyingi, mimi si deal na watu wadogo, chana tajua kampuni kubwa kubwa. Yeah, only for now hizo hizo kampuni kubwa kubwa nakutana nao, tutakutana nao njiani and tutapatiana ile respect because niliamua kuembrace professionalism. Wafanyakazi wanavaa uniform, I'm well branded. Kama hivyo Mr. Mahmud alivyosema, lazima kampuni yako iregister, iwe an established company, sio kusema ati nimefanya from home, nimefanya tu kirejareja. Na people waliamua kuembrace zaidi this time kuliko ile mara ya kwanza. So nitamwambia mtu asikufe moyo kuambiwa no mara moja mara mbili. Watu wengi waliambiwa no 100, lakini ile ya 101 ya kuwa yes, wajuaje kama 102 na kuwa yes, hivyo hivyo na kuendelea. So mtu asivunjike moyo.
Naam. Asante sana Fatma Mazrui. Mtazamaji, kama wewe ni kijana basi ambaye unataka kujitosa kwenye uvumbuzi ama biashara, nafikiri wasia ulikuwa unakuhusu wewe moja kwa moja. Na labda tu kwa sababu ya muda, kwa kumalizia dakika nusu, tuko kwenye nafasi ya uvumbuzi Afrika, tuko wapi? Tuanze na Mahmud haraka alafu tumalizie na Akwami.
No, nafikiri Kenya kwa Afrika huwa tumeweka mfano mzuri because tumeweka sheria ambazo zinawezesha ile environment ya uvumbuzi kuwa mzuri. Juzi tumeingiza ile data protection ambayo ni muhimu katika mambo ya uvumbuzi. Hata nafikiri hii siku ya Ijumaa tunasherehekea siku ya ile ya data protection because biashara hizi za kiteknolojia, umeona siku hizi tunachukua information nyingi sana ya wananchi. So muhimu ni hizi information zinakuwa protected. Cyber security pia tuko mbele. So nafikiri kwa Afrika mimi nitajiweka katika zile nchi tano bora, lakini tunaweza kufanya zaidi ya hapo.
Naam, na Akwami kwa kumalizia.
Kwa kumalizia, nafikiri Kenya tunaongoza. Nimeweza kukutana na wenzangu Afrika nzima through programs kama Mandela Washington Fellowship na nimeweza kuwa na stand out karibu kila kitu. Na hata saizi vile tunaongea kuna M-Lugha yenye imetengenezwa na Abdi. Sasa hii yeye ndo ameshinda Afrika mzima, ana represent Kenya in London saizi vile tunaongea. So Kenya nafikiri inaongoza Afrika nzima na tunataka kuongoza dunia, si Afrika peke yake.
Naam, bila shaka. Mimi ni nani nikatae? Kama wanasema tuko vizuri, tuko vizuri, lakini pia ni muhimu tuendelee kujituma ili tuweze kuwa bora zaidi. Mtazamaji, huyo alikuwa ni Paul Akwami ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Tech Kids Africa na vile vile mshiriki mkubwa katika kituo cha Swahili Pot Hub. Mahmud Nuri ni mkurugenzi kwenye kituo cha Swahili Pot Hub na tulikuwa tumeungana naye Fatma Mazrui kwenye njia ya Zoom pia vile vile. Asante kwa kuungana nami, ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya InMotion na kupitia uvumbuzi kutoka kituo cha Swahili Pot Hub. Yalikuwa ni mazungumzo kuhusiana na uvumbuzi, mtazamaji, na kuweza kujiajiri, kujitegemea na kutafuta pia vile vile nafasi za ajira kwa niaba ya watu wengine. Hadi wakati mwingine atakapojalia Maulana, nimekuwa kwa Hadia Mwasiwa.